Karibu Tuzo Online.
Wahenga wanasema muda ni mali, tena muda ndiyo kitu ambacho hutoa jibu sahihi ya kila jambo. Yaani wewe kila ukifanyacho kipe muda, mwisho utapata majibu ya kile unachokitamani. Kwenye maisha sekunde moja tu inatosha kubadilisha kila kitu, ndoto ikawa kweli, giza likawa mwanga. Kwa nini nimesema hivyo? Basi karibu sana. Hii ni Tuzo Online. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, chini ya video hii kuna alama nyekundu, bonyeza hiyo subscribe na kuwa mwanafamilia wetu, ukipata kila taarifa za kuelimisha, kuburudisha na michezo. Mimi ni Hamisi Ali Nkalami, mwandaaji wa makala hii ni za Moyoni Mbwale. Tuzo Online tunakupa unachostahili. Watu husema umaarufu haulazimishi, bali unajileta wenyewe. Na linapokuja suala la umaarufu, kila mmoja ana njia aliyotumia ili afahamike. Wakati baadhi ya watu wakitumia mbinu mbalimbali kufahamika, mfahamu mwanamitindo na mwigizaji maarufu ambaye wala hakulazimisha umaarufu, bali alipendwa na watu mara baada ya kukamatwa na polisi kwa makosa ya uhalifu na kutumia bunduki, na kisha picha yake kuchapishwa kwenye ukurasa wa Facebook wa jeshi la polisi wakitoa taarifa ya mhalifu huyo kukamatwa. Si mwingine bali ni Jeremy Ray Meeks ambaye awali alikuwa mwanachama wa kundi la kihalifu la Street Crips Gang.
Hey everybody, I just want to thank you guys, all my fans first and foremost, and the entertainment world, the fashion world. I just thank you for accepting me and believing me and taking me on for who I am, and it keeps me pushing. And I just want to thank you from the bottom of my heart. God bless.
Amezaliwa Februari 7 mwaka 1984 huko Tacoma, Washington, Marekani. Jeremy na familia yake yote, yaani baba, mama, kaka hadi dada, historia zao lazima ndani ukutane na matukio ya kiuhalifu na kufungwa jela. Jeremy amekuwa na dada zake wawili, Leana na Kanela, pamoja na kaka yake Emery. Wote mama na baba walikuwa waathirika wakubwa wa madawa ya kulevya. Akiwa na miezi 9 tu, baba yake Raymond Meeks alipatikana na hatia ya ubakaji, ambayo hii ilitokea mwaka 1984, na mauaji ya mwanamke kwa kumchoma mara 36 mwaka 85, hivyo kuhukumiwa kufungwa jela kwa zaidi ya miaka 30. Mama naye kesi zikawa hazikauki, mara wizi, mara hili, mara lile. Mwisho jela ikawa haikauki kwake na kumfanya Jeremy kulelewa na dada yake mkubwa Kamela toka akiwa na miaka 12 tu. Wanasema cha damuni ni damuni, ama damu nzito kuliko maji. Akiwa na miaka 15 tu, mwamba nyumbani kukawa kukaliki, akiingia mtaani na kuanza kupambana. Hapo akakutana na wahuni sasa, ikawa kila siku kupeana vichapo, mwisho akadakwa na kupelekwa magereza za watoto. Jeremy baada ya kuachiwa akawa anaendelea kukamatwa mara kwa mara kwa makosa tofauti tofauti. Mwenyewe amewahi kusema ametumia zaidi ya miaka 10 kukaa gerezani. Jamaa ana muonekano mzuri sana, hivyo ikawa balaa kwake kila akiingia gerezani. Kama ujuavyo, wakulungwa huko wakawa wanaona kama mtoto laini fulani hivi. Lakini pia ikawa ngumu kupata wana gerezani sababu sio mweupe wala mweusi mazima. Mwaka 2014 wakati wa operation ya kusaka na kukamata makundi ya kihalifu California, idara ya polisi ya Stockton ilimkamata Meeks na wenzake watatu. Hivyo basi picha za zao zilichapishwa kwenye ukurasa wa Facebook wa idara ya polisi ya Stockton kwa lengo la kutoa taarifa kwa jamii kuwa jeshi hilo limefanikiwa kukamata wahalifu sugu wa kutumia silaha. Ndani ya saa 24 tangu picha hizo zichapishwe kwenye ukurasa huo, picha ya Jeremy ilionekana kupendwa ikipata likes zaidi ya 15,000 na comments zaidi ya 3,700, huku nyingi zikiwa za wanawake wakidai kuwa wanavutiwa na sura yake. Watumiaji wa mtandao wa Twitter ambao hivi sasa unafahamika kama X waliunda hashtag ambayo ilifahamika kama Felon Rush Friday kwa heshima ya Jeremy, jambo ambalo lilipelekea msemaji wa idara ya polisi ya Stockton Joe Silva kukiri kuwa picha ya Jeremy imewafikia watu wengi kuliko picha yoyote tangu alipofungua ukurasa huo mwaka 2012.
Kesi yake ilisikilizwa Julai 2014 huku akiwa kwenye gereza la San Joaquin County. Ndipo mama yake alianzisha ukurasa wa GoFundMe kutafuta pesa ya dhamana na kumlipa wakili wa utetezi. Februari 5 mwaka 2015, Jeremy alitiwa hatiani kwa kosa moja la kumiliki bunduki. Alihukumiwa kifungo cha miezi 27 gerezani. Alitumikia miezi 13 kifungo hicho na kutolewa Machi 8, 2016. Kisha akaamriwa kutumikia muda uliobaki nje ya gereza. Baada ya kutoka sasa, nyota yake ikawaka kweli kweli, kwani makampuni mbalimbali ya fashion kama vile White Cross Management yalianza kumpa mikataba minono kwa ajili ya kufanya naye kazi ya kutangaza mavazi yao. Hakuishia hapo, akaingia kwenye filamu. Kati ya filamu alizocheza ni Secret Society, lakini pia Dance for Me, Dutch, Trigger na nyinginezo nyingi tu. Jamaa ana familia yake ambapo mwaka 2008 alimuoa mwanamke mmoja anaitwa Melissa ambaye alikuwa na mtoto mmoja wa kiume tayari, lakini baadaye wakapata mtoto wao wa pamoja na kumuita Jeremy Junior. Mwaka 2018 walipeana talaka na Melissa baada ya jamaa kuanza mahusiano mapya na Chloe Green ambaye Melissa anadai aliona tu picha mtandaoni wakikisi na ilimuumiza sana. Mwaka huo huo 2018 Jeremy na Chloe wakapata mtoto wa kiume Jaden Meeks Green kabla ya ripoti kuzagaa mwaka 2019 kuwa wawili hao wameachana. Huyo ndio mwamba Jeremy Raymond Meeks na historia yake yenye funzo kubwa kutoka kwa wamhalifu mpaka kuwa star. Tuandikie maoni yako, umejifunza nini kwenye kisa hiki cha kweli na kusisimua? Asante sana. Hii ni Tuzo Online. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Mimi ni Hamisi Ali Nkalami, mwandaji wa makala hii ni za Moyoni Mbwale. Kwaheri na karibu mpaka wakati mwingine tena.